Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua ITV. Tumerejea katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha na moja kwa moja tunaelekea kule jijini Tanga ambako yuko mwenzangu Benjamin Mzinga, na kule atazungumza basi na Victoria Helman ambaye yeye ni mwenyekiti TAWA, taasisi sio ya serikali ambayo basi inahusiana na masuala ya wakadiriaji na wasanifu majengo. Benjamin Mzinga, kama unanipata vizuri kabisa kutoka huko mkoani Tanga, karibu.
Asante sana Juliet Robert kutokea huko Mikocheni katika studio zetu zilizopo huko. Kama ambavyo umeweza kuwajuza watazamaji wa ITV na hasa wapenzi wa kipindi cha Kumekucha kuwa kwamba hapa nipo Tanga, jijini Tanga, lakini niko Chumbageni. Juliet, kama ulikuwa ufahamu, niko eneo hili almaarufu linafahamika Chumbageni, pembezoni kabisa mwa barabara kubwa kabisa kuelekea kwenye soko la samaki almaarufu hilo soko kwa kweli katika eneo hili. Kubwa zaidi tunazungumzia uzinduzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Pongwe, mtazamaji wa ITV, lakini shule hii imekuwa na changamoto mbalimbali, lakini hawa TAWA ambao ni kina mama ambao wamekusanyika hapo wenye taaluma za usanifu majenzi na ukadiriaji majenzi, lakini pamoja na wahandisi umeona wafanye jambo hapo. Lakini jambo gani hilo? Ninaye mwenyekiti wao hapa ambaye ni Victoria Marwa Helman ambaye atakwenda kutuambia pengine hii taasisi inashughulika na nini hasa, lakini vile vile ni hayo hayo tu masuala ya ujenzi wa majengo ya madarasa ama la. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, niko na cameraman wangu Simon Rogers, tutakuwepo nawe hapa mubashara kutokea Tanga. Karibu sana katika kipindi cha Kumekucha.
Asante Benjamin.
Naam, kuna watu wanaweza kuwa wanasikia kwa mara ya kwanza TAWA, taasisi ya kina isiyo ya serikali ya wamama ambao ni wakadiriaji majenzi, wasanifu majenzi pamoja na wahandisi, lakini wanataka kupata picha kamili, lengo la taasisi hii isiyo kwa serikali ni nini hasa, lakini vile vile hawakadiriaji majenzi, wasanifu majenzi, shughuli yao inahusiana na hii malengo ya taasisi hii.
Taasisi ya TAWA ijulikanayo kama Tanzania Women Architects for Humanity ilianzishwa mwaka 2011 na kusajiliwa kama taasisi isiyo ya kiserikali. Lakini lengo kubwa ya taasisi hili ni kuweza kutumia wakina mama kutumia taaluma zetu kuboresha mazingira na makazi ya watu wasio wenye uhitaji maalum na watu wengine ambao wanatamani kuwa na mazingira bora lakini hawana uwezo wa kuyalipia. Kwa hiyo taasisi na wakina mama ambao ni wasanifu majenzi, wakadiriaji majenzi, mainjinia wa mazingira na vile vile tuna wachumi. Kwa hiyo tumeona tukiunganisha nguvu katika hizo taaluma tulizonazo, tunaweza tukamsaidia huyu mtu akawa na nyumba nzuri ya kuishi, tukakadiria gharama zikawa na zenyewe pia zinawezekana, na vile vile mainjinia wa mazingira nao wanaangalia sio tu kuangalia nyumba imekaaje, lakini kuna ishu za choo, maji, taka na maji safi, na wao pia wanatusaidia kuangalia. Na mchumi katika taasisi yetu anatusaidia kwamba kwenye hizo jamii tunazokwenda, tunazofanya nazo kazi, ni nini ambacho tunaweza tukakifanya tukaibua ili waweze kukuza kipato chao na kuweza kuboresha zaidi mazingira yao. Kwa hiyo ndio maana tumejumuisha hizo taaluma tano ambazo zinafanya kazi katika taasisi ya TAWA.
Nataka kufahamu sasa safari ya TAWA mpaka kufikia katika jiji hili la Tanga Pongwe na kuweza kufanya jambo hapo. Ni wananchi maeneo gani imeweza kuwagusa?
TAWA tangu imeanzishwa imefanya miradi mbalimbali. Kuna miradi ambayo iko Dar es Salaam, kuna miradi kwa Arusha na sasa hivi tumefanya mradi Tanga. Kitu ambacho kimetuleta Tanga, kwa kweli kikubwa ambacho kimetuibua ni msemo au kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kutoa elimu bure, bure kwa watoto. Kwa hiyo tulivyoona ile, tukaona sisi kama taasisi tuna uwezo pia wa kuchangia kwenye sekta ya elimu. Ndio maana tukaanza kutafiti kidogo kuona hizi shule zetu za serikali, sasa shule za msingi ambazo zinalea watoto wenye uhitaji maalum, mazingira yake yakoje na jinsi gani tunaweza tukaboresha. Kwa katika shule ambazo tumezitembelea, shule ya Pongwe ni mojawapo ambayo tumeweza kufika, ilikuwa mwaka jana, na kuweza kuona mazingira ambayo watoto wanaishi. Tukasema hapana, tunaweza tukakusanya nguvu zetu na taaluma zetu kuboresha japo kidogo, lakini tunaamini kwamba kile kidogo kinaweza kikasaidia hata ufaulu wao darasani.
Nini ambacho mlikibaini mlivyofika kwa mara ya kwanza Pongwe, mkasema sasa kwamba tumefika Pongwe kuna A, B na C, na kwa nini si shule zingine mkafanya kwamba tujenge haya madarasa Pongwe?
Kwa kweli tulivyofika Pongwe, kama wakina mama ambao na sisi tuna watoto tunalea, Tuliona mazingira ambayo watoto wanasomea kidogo hayakutufurahisha sana. Kitu kikubwa ambacho tumekiona pale ni kwamba unakuta darasa moja, madarasa ya kawaida ambayo sisi tumesomea shule, standard za serikali kama unavyojua mita 7 kwa mita 9, kuna watoto zaidi ya 122 katika darasa moja. Na katika hilo darasa kuna mtoto ambaye anaona, kuna mtoto ambaye anaona kidogo, kuna mtoto ambaye haoni kabisa, wote wako katika darasa moja. Na ile pia ni changamoto kwa mwalimu. Hata wanafunzi walikuwa wanatuambia, wanasema saa nyingine mwalimu anaweza akasema fungua kurasa wa 200, angalia picha namba hiyo, elezea. Sasa wale ambao hawaoni kabisa na hawana vifaa vile ambavyo vinawasaidia kufuata masomo yanavyokwenda. Kwa ile tukaona sisi kwetu ni changamoto kubwa sana. Yaani mtoto kukaa kwanza kwenye mazingira ya watoto 100 na ngapi wamebanana katika madarasa ambayo hewa tuliona ni ndogo sana, hamna mwanga, hamna hata ile kuingia darasani. Kuna mwingine ambaye kwa mfano watoto wasioona, asipokuwa na mwenzio wa kumshika mkono hawezi kuingia darasani na kutoka. Kwa hiyo tuliona ile kidogo haimjengi mtoto kujiamini, kuweza kuwa afanye vitu peke yake. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Nyingine ambazo tumeziona pale Tanga tulipokwenda ilikuwa kwenye vifaa hivyo kama nilivyomention, vifaa vya usomaji ambavyo kwa kweli bado unakuta mtoto haoni na hawezi kufuata madarasa masomo kama yanavyokwenda. Vingine labda baada ya ile shule ya Pongwe ni ina watoto ambao wako day, wengi ndo wanaondoka, wale wenye uhitaji maalum wanaishi pale pale shuleni. Lakini baada ya masomo hakuna, tukaona kwamba hakuna activities nyingine ambazo watoto wale wanafanya za kuwajenga, za kuinua hata kipaji kama wanacho kipaji chochote. Kwa hiyo zile after school activities na zenyewe pale hakuna. Ulinzi, kama unajua lile wimbi la kuua watoto wenye ualbino Tanzania ilikuwa miaka kadhaa iliyopita na nafikiri bado inaendelea. Wale watoto wako pale wanasema sisi tunaishi hapa kwa kujihamihami, na kweli ukiangalia ni barabarani na hakuna ukuta, hakuna nini. Kwa hali ambayo tulikuta pale mwaka jana ilikuwa kidogo sio nzuri sana. Na mazingira kwa mfano ya nje, utakuta kuna mawe, kuna hiki, kuna kile, hayajakaa vizuri kumfanya yule mtoto aweze kutembea na kuishi mwenyewe as an independent person.
Sasa nataka kufahamu, umezungumzia kuna changamoto ya vifaa vya kujifunzia, vya kusomea, uoni hafifu kwa watoto hao, mrundikano watoto takribani zaidi ya 120 kwenye darasa moja. Sasa nyinyi mmefanya ujenzi wa madarasa matatu hayo, tuzungumzie hayo madarasa matatu. Kuanzia hatua ya ujenzi huo, mlitoa fedha zenu nyinyi wenyewe kama TAWA ama mliweza kuunganisha nguvu za wadau? Nataka kufahamu mpaka mmefikia hatua hii, mmepitia wapi katika kujenga haya madarasa matatu?
Okay. Labda naomba kabla sijajibu hilo swali nirudi nyuma kidogo kwenye changamoto ambazo tuliziona pale Pongwe.
Karibu sana.
Mojawapo ambayo labda naomba nisisahau kabisa ni afya ya wale watoto. Huduma ya afya, hasa hasa huduma ya macho. Wengi wale kwa mfano wenye uoni hafifu, sisi tunaamini kwamba wanaweza, madaktari wanaweza wakatusaidia kuwaangalia na kuwaboreshea kwa miwani na vitu vingine ili waweze kuona vizuri. Kwa afya kidogo na yenyewe tumeona inatakiwa ipewe mtazamo mkubwa.
Sambamba na hilo ambao ukienda kujibu kuhusiana na hayo madarasa, nataka unipe picha halisi ya madarasa yale ambayo mliyakuta pale Pongwe, maana mmejenga madarasa kwa ajili ya kupunguza idadi ile watoto pengine waweze kugawanyika, wale ambao wenye mahitaji maalum wakae kwenye madarasa mengine. Je, hali ya madarasa ikoje yenyewe halisi?
Hali ya madarasa kwa kweli, kwa mfano kuna jengo moja ambalo ni limejengwa enzi hizo miaka ya 1900 na I think 58. Lina nyufa ambazo ukiziangalia unaweza ukasema jamani, hili darasa silitaanguka anytime. Kuna nyufa ambazo kwa kweli zinatisha. Na hata sisi tulivyokuja na huu mradi wa kutaka kuongeza madarasa ni kwamba kulikuwa na jengo ambalo hata serikali ya mjini Tanga ilisema lile jengo haliwezi kutumika kwa sababu ya nyufa zilizokuwa pale. Ukiangalia sakafu pia yani iko imechimbika mpaka ambavyo unaona kabisa hii kupita watoto hawawezi kupita kirahisi. Kwa mazingira kama hayo ndo tuliyakuta, mapaa yanavuja, hali ilikuwa kidogo haifurahishi sana. Kwa sisi tulichokifanya, tuliona hizi changamoto ni nyingi na hatuwezi kuzifanya zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulichoweza kufanya, tukajikusanya na kuona kwamba okay, tuanze kwenye kuwawekea mazingira mazuri kwa kuanza na madarasa. Kwa hiyo tukafanya mradi wa madarasa matatu ambayo sisi kama TAWA sio taasisi ambayo ina pesa sana, hapana. Kwa hiyo tukaungana na wadau mbalimbali ambao kwa kweli wadau walijitoa wengi tu. Tulichokifanya baada ya kuona ile tatizo, tukaongea na wanafunzi, tukakaa nao tu na walimu wao, tukauliza ni nini ambacho mngependa kuona kiboreshwe.
Kikubwa walichokisema ni madarasa. Yaani hiyo ndio waliona wao ni changamoto kubwa sana. Tukauliza hayo madarasa yaweje? Ndio kuna madarasa lakini yawe. Wengi wakasema tunataka madarasa yenye mwanga wa kutosha, tunataka madarasa yenye hewa ya kutosha kwa sababu huku ndani hamna hewa tunaposomea. Tunataka madarasa ambayo mimi mtoto mmoja ambaye ana upofu wa kuona akasema mimi nahitaji madarasa ambayo nataka niingie na kutoka bila kusubiri mtu aje anitoe darasani. Kwa hiyo baada ya kuchukua maoni yao na sisi tukatulia mahali tukatengeneza andiko, tukawafuata wadau mbalimbali na kuomba, jamani, tunaomba mtuchangie. Wewe unatengeneza simenti, tunaomba tuchangie simenti tuweze kujenga. Wewe unatengeneza una mbao, tusaidie. Kwa hiyo tulikusanya nguvu na wadau wengi wengi wengi. ITV tulikuja kwenu tukamwambia, jamani, kuna hili tatizo, tunaomba mtusaidie kulitangaza ili watu waweze kuchangia tujenge. Ambao tunashukuru sana sana sana, nimeweza kuibua wafadhili mbalimbali ambao nafikiri tutaonana nao, watakuwepo kwenye shughuli ya leo. Tutaona kile kitu ambacho wamekichangia mmoja baada ya mwingine.
Madarasa haya matatu ambayo umeweza kuwajengea na wamekuwa wakiainisha jinsi ambavyo wanahitaji yawe, pengine imeweza kufikia viwango vile vinavyohitajika kutokana na nguvu hizo za wadau na Watanzania ambao walijitokeza kuchangia. Nadhani imefikia yale malengo ambayo mlikuwa mnatamani mfikie katika ujenzi wake.
Kwa kweli mpaka dakika hii tunavyozungumza, mimi nimefarijika kwamba tumefikia level ambayo kwanza imepitiliza kile ambacho sisi tulikuwa tunafikiria kwamba tutakifanya, kwa sababu kwenye wakati tunavyoendelea kujenga tuko pale site, tunakaa na watoto, tunaona wanavyosoma, wanavyozungumza, wanavyocheza pamoja. Tukagundua kuna baadhi ya watoto wanajua sana kuchora, ila hawakuwa tuna mtu wa kuwaambia haya, shika penseli hivi, fanya hiki. Kwa hiyo katika madarasa ambayo tumeyajenga, tukafanya hiyo utaratibu wa kutengeneza kama art club pale shuleni, na wale wale watoto wameshiriki kwenye kuchora kule ndani madarasani. Kwa madarasa yanapendeza sana, ambao sijui kama kuna madarasa mengine sehemu nyingine yako kama vile, lakini ile imewashirikisha watoto na wao wanajiona ile sehemu ni ya kwao, na wanaweza hata baadaye wakaamua hizi tulizochora tumechoka, ngoja tuchore kitu kingine. Kwa hiyo inawapa hata confidence ya kusimama pale ubaoni na kuanza kutengeneza kitu ambacho mtu mwingine akikiona anakifurahia, anakiona ni kizuri. Kwa umbali tu na kujenga madarasa, tumeweza pia kuibua hivyo vipaji vyao. Na sasa hivi tuko bado tunaangalia mchakato jinsi gani hii program ya kuchora iendelee, iwe endelevu. Kwa hiyo hatua ambayo tumefikia, tuna madarasa matatu ambayo yako kamili kabisa, hizi benchi za kukalia. Hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli tutaendelea kupiga kelele kuomba wadau watusaidie tuweze kuviweka kule darasani. Lakini kama hizo watoto walikuwa wanazungumzia, tunataka hewa, tunataka nini, sisi tunaamini tumefikia 100%, lakini kuna vitu vichache ambavyo bado vitakuja baadaye. Kuna mfadhili ameshajitokeza na yuko tayari kufanya kuweka umeme wa jua, kwa sababu tumefikiria watoto wataenda darasani, watasoma, wataondoka mchana au jioni giza linapoingia. Lakini kuna wengine wana ile kiu ya kujisomea usiku. Kama nilivyosema, baada ya madarasa unakuta mtoto hana kitu kingine cha kufanya, anangoja giza liingie ale aende kulala. Lakini tunaamini tukimwekea taa, tukimwekea umeme wa jua ambao sasa hivi kwa kweli bei zake zimepungua, yule mtoto atasoma hata usiku. Kwa hiyo bado itaendeleza kukuza performance zao.
Wengine wamekuwa wakihofia kwenye swala zima la ujenzi, wakisema kwamba ujenzi ni gharama. Wengine wamekuwa wakisema ujenzi upo wa gharama nafuu, lakini kwa timu hii ya wataalam mnaweza kusaidia katika kuhakikisha kuwa kuna ujenzi wa gharama nafuu, na hasa kwa wale Watanzania wazalendo ambao wangependa hata kuunga mkono juhudi zenu, juhudi za serikali katika kuhakikisha kuwa inapatikana elimu bora, lakini elimu ambayo ni bure na Watanzania waweze kunufaika, hasa wale vizazi vya sasa na hasa vizazi vijavyo viweze kunufaika na haya matunda. Mnazungumziaje katika ujenzi wa gharama nafuu? Inawezekana, na hasa mkiungwa mkono katika hili mkafanikisha?
Yeah. Labda kikubwa ambacho naweza nikazungumzia pia kwenye mradi wetu wa madarasa tulichojifunza na miradi mingine ya nyuma ni kwamba kuna ujenzi ambao tunaweza tukafanya tukapunguza gharama sana, na ndio kazi kubwa pia ya wakadiriaji majenzi ambao tunao kwenye taasisi yetu. Sisi tutakuja na design, tutazungumza materials zipi ambazo zitafaa kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama, na tuna design vipi basi tupunguze gharama, kwa sababu kuna vitu vingine unakuta mtu amedesign nyumba kubwa, lakini ukiangalia asilimia kubwa hizo nyumba ni corridor za kupita, ni nini, ambazo zote ni gharama zinaongezeka na hazina matumizi kiasi hicho. Kwa hiyo tuna design in a way kwamba hiyo nyumba itapunguza gharama. Kitu kimoja ambacho utakiona pale Pongwe, kwa mfano paa la nyumba. Ile paa tulivyo design sisi tumetengeneza ni gable tu za kawaida, Lakini nyingi unakuta wameweka gebo liko kubwa la kule ndani wamefuga mbao tu, mbao ndo zimetengenezwa zimefungiwa kule ndani. Kwa sisi tulichokifanya ni kwamba ile tumetaka ile nafasi itumike na iweze kuongeza chumba ukubwa wake na hewa izunguke vizuri. Kwa hiyo tumeweza kutumia hiyo shape ya gebo kwa kuweka ceiling na kuweka vitu vingine. Na ukipiga mahesabu na yule mtu mwingine anayejaza mbao kule juu, tumepunguza kiasi kikubwa sana cha mbao na hata kiasi cha hizo ceiling board za kuweka. Kwa kuna vitu ambavyo tumejaribu kuviweka, hopefully vitasaidia pia kuwaonyesha watu kwamba hivi vitu vinapunguza gharama. Kwa kwenye design ambayo tumefanya tutaiona, na vile vile kwenye material ambazo tumetumia. Kingine ambacho kimetusaidia kupunguza gharama sana katika ujenzi wetu ni aina za tofali ambazo tumetumia. Tulifyatua pale pale na shuleni, ambazo tofali za hydroform, nafikiri unazifahamu zile za kupanga, ambazo ni imara kweli. Na hii ni teknolojia ambayo pia tuliipata kwa mwenzetu Tanzania hapa hapa, ambao wanajenga kwa kutumia material hizo, wa Pioneer Builders. Kwa walitupa mashine, wakatupa na fundi, tulifyatua tofali site. Zile zinatumia cement kidogo sana ukilinganisha na hizi za kawaida. Kwa hiyo njia zipo nyingi za kupunguza gharama, na ndio hicho kikubwa ambacho tunakitizama. Hawa watu kama nilivyosema ni wale ambao wanahitaji mazingira mazuri lakini hawana pesa hiyo ya kulipia hivyo vitu. Kwa sisi hata tunavyochangisha tunamwambia huyu mtu kabisa kwamba sisi tunahitaji vitu fulani tukijua vitapunguza. Kwa labda tukiangalia gharama hiyo tumepunguza kiasi gani. Kwa sasa hivi labda level ambayo tumefikia sisi madarasa yetu yametugharimu almost kiasi cha milioni 77.8 kitu kama hicho kwa madarasa hayo matatu tulipofikia. Lakini na ujenzi wa kawaida mwanzoni tulivyokuwa tumekadiria tunaangalia tutajengaje, ilikuwa inafika karibu kwenye milioni 87, 88. Na ukiangalia pia madarasa yale ya aina ile ile ukija kuyajenga labda na hizi sand cement blocks za kawaida, gharama yake inaweza kufika milioni 90 na kuzidi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwa kweli tumepunguza sana gharama ya ujenzi.
Sasa nahitaji kufahamu, kuna wengine wanaweza wakasema sasa tunawapataje? Mtu anashiriki vipi kuweza kuunga hizi juhudi zenu kuhakikisha kuwa sasa na yeye anaweza akasaidia Watanzania? Anafanyaje? Anawapataje nyinyi?
Sisi taasisi yetu iko Dar es Salaam, ni nyuma tu ya chuo cha ardhi maeneo ya Makongo, na tuna website ambayo ina habari zote kule ndani, utaona tulichokifanya nyuma. Na website yetu ni www.tawatanzania, tawa ya TAWAH Tanzania.org. Katika hiyo website yetu kwa kweli habari zote ziko pale na jinsi ya hata volunteers tunapokea volunteers. Kwenye hii timu ambayo tuko Tanga tuna volunteers ambao ni maengineer, architects, wako wengi tu na tumefanya nao kazi vizuri, na tunaamini ile ari ya kujitolea kwenye jamii pia tunajifunza, tunawafundisha wadogo wanaokuja. Tulijenga na wanafunzi wa shule ya sekondari hapa Tanga wengine ambao kwa kweli hata ile experience hata wanasema hiki hatujawahi kufanya popote, lakini wamefurahia kucheza na wale watoto na kuona kwamba wamechangia katika ujenzi wa kitu pale shuleni. Kwa hiyo kwa kupitia website yetu na hakika information zote ziko pale www.tawatanzania.org.
Tukisema kwamba tumejenga madarasa matatu na sasa mnakwenda kuzindua na uzinduzi unakwenda kufanyika leo. Changamoto ya uhaba madarasa pale Pongwe imemalizika ama bado kuna uhitaji na nguvu zinahitajika kufunga mkanda kuweza kusaidia kuepukana na changamoto ya uhaba madarasa? Unalizungumziaje hili?
Kwa kweli kitu ambacho tumekifanya Pongwe mpaka dakika hii ni sehemu ndogo sana ya changamoto ambazo wanazo. Uhaba wa madarasa, na hakika bado wanahitaji madarasa nafikiri kwenye 14 au zaidi. Sisi tumetoa matatu tu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni pasenti ndogo sana ya changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo hata kama kuna wadau wengine wanaweza wakachangia kwenye kuongeza madarasa pale Pongwe, yanahitajika sana, bado hayatoshi. Kwa sababu sasa hivi kuna watoto wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia saa 4 ili tu madarasa yale waweze kuyatumia kwa kupishana. Kwa kama tukiweza kuwaongezea madarasa mengine, kwa kweli itasaidia sana jamii ya Pongwe. Na sisi pia tutakuwa tayari kusaidia kwenye lolote ambalo mtu akisema leo jamani nataka kuongeza darasa moja au mawili, mtu saidie tu yaweke pale, tutafurahi sana kwa sababu tutajua ni juhudi ambazo pia tumeziweka za kuzungumza matatizo yaliyoko Pongwe. Kwa hiyo tutatoa support ya kutosha.
Leo ni uzinduzi wa madarasa hayo matatu. Tuambie kwenye uzinduzi huo leo nini ambacho kitakuwepo? Mgeni rasmi atakuwa ni nani pengine, na uzinduzi huo utaanza muda gani, ili Watanzania na hasa wakazi wa Tanga waishio maeneo ya jirani na Pongwe waweze kuhudhuria na kuweza kushuhudia madarasa hayo yakizinduliwa leo kwa ajili ya hawa watoto? Unazungumziaje siku hii ya leo?
Yaani siku ya leo kwa kweli ni ya kusherehekea. Ni siku kwa kwetu kama TAWA ni siku ya faraja sana. Na tutaungana leo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Tobias Mwilapwa. Jina lake kidogo gumu, lakini Mheshimiwa Tobias Mwilapwa tutakuwa naye leo, na vile vile wadau wote ambao wamechangia kwenye huu mradi, makampuni mbalimbali wataleta wawakilishi wao, na vile vile kuna njia tofauti ambazo na sisi tutasema asante kwa wale wadau wetu. Kwa hiyo leo, siku ya leo tunategemea watu kutoka Pongwe, watu kutoka Dar es Salaam, wafadhili wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndo atakayefungua rasmi jengo letu, na tunaanza saa 4 asubuhi, tunatumai mpaka saa 7 tutakuwa tumemaliza. Na watoto wa Pongwe wameandaa burudani za kutosha. Kwa hiyo nawakaribisha wote wakazi wa Pongwe waje kuona kilichofanyika.
Wengine wanadhani sasa safari ya Pongwe ikimalizika hapo na uzinduzi wa madarasa ndio safari ya TAWA imeishia hapo. Pengine waambie sasa mnafuata wapi, nini kinafuata, maeneo gani mtaweza kugusa pengine, mabado mpaka hilo hamjalifikiria mpaka hivi sasa?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sisi bado tuna nia ya kuendelea kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tuna uhakika tu kwamba tukitoka shule ya Pongwe tutaenda shule nyingine na nyingine na kuona kwanza changamoto zilizopo pale na nini ambacho tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo sasa hivi dira ambayo tunayo ni kwamba tunataka kwenda kwenye elimu, lakini hatujajua specific ni shule gani ambayo tunaenda tukitoka Pongwe, lakini kwa uhakika kwenye shule nyingine no. Yeah.
Nahitaji sasa kufahamu kwamba kama mtakuwa mnaendelea na shule zingine na sehemu mbalimbali, tuambie changamoto kubwa ambayo mmeipata licha kwamba mmepata ufadhili kutoka kwa wadau wengine wamejitolea kutoa baadhi ya vifaa na fedha kadhalika. Mwamko ukoje kwa Watanzania kuweza kujitolea? Ni rahisi kiasi hicho ama bado kuna changamoto, kuna haja ya watu kuamka
Kwa kweli kwenye ile ya kujitolea au kupia watu, kwa mfano naweza nikazungumzia kesi ya Pongwe kwamba ile community yenyewe kuna yenyewe nafikiri inahitajika kuongeza kufanya zaidi. Kuna vitu vingine ambavyo community kama community inaweza ikafanya kusaidia kile ambacho kinaletwa na wafadhili. Kwa mfano labda unaweza kukuta Pongwe tulikuwa na changamoto sana ya kupata maji kwa wakati kama tunataka kujenga, ambayo na hiyo mimi naiona kwa mfano ile community na uwezo wa kusema tujimobilize tulete maji watu wafanye kazi, au kuna vitu vingine vingi ambavyo hatuhitaji mtu atoke nje kuja kutuambia haya jamani kachukue maji pale. Yani ujenzi unaendelea na tunajua hii tunachojenga kitu cha kwetu. Kwa mimi ninachoweza kusema wafadhili wa nje, wafadhili wa nje ya ile community, kwa mfano kutoka Dar es Salaam wapi wenye mashirika tofauti, kwa kweli wanajitoa sana. Yaani wakishaona unachotaka kufanya kinaeleweka. Maana na yenyewe hiyo nayo muhimu, kwamba nita invest mbao zangu nione zinafanya kazi. Kwa wale kwa kweli mimi nimeona ni kuna mwamko mkubwa sana. Bado tuna kazi ya kufanya kwenye zile communities zinazotuzunguka, kwa wananchi wale wa pale, kwa sababu unaangalia kuna vitu ambavyo kama nilivyozungumzia mazingira ya mtoto kutembea ambaye anahitaji kusaidiwa, wale wananchi wa pale wanaweza hata wakalima barabara ikakaa vizuri, wanaweza wakatoa yale mawe yakakaa vizuri.
kwa wananchi wale wanaozunguka maeneo hayo?
Kwa hiyo I think vitu kama hivyo ndio vinatakiwa vianze sasa kuibuka kwenye jamii inayozunguka watoto wenye uhitaji maalum. Kutoa siku moja, hata kutoa Jumamosi asubuhi, twende tukaweke mazingira yao sawa. I think ni kujitolea kwa hatua kubwa sana.
Changamoto ambazo zinawakabili watoto hasa walipo mashuleni, shule za msingi, na hasa tukizungumzia Pongwe, uwepo wa kuwa wengi darasani zaidi ya 120, uhaba wa madarasa, pengine kama changamoto hii itakuwa wadau hawajajiongeza tena wengine ambao hawakushiriki katika namna moja au nyingine katika ujenzi wa madarasa matatu. Unatazama vipi elimu kwa watoto hawa kwa siku za usoni, maendeleo yao ikiwa kama changamoto hizi zitaendelea?
Kwa kweli, yani kama watoto wataendelea kuishi kwenye mazingira ambayo tunayaona, mimi naweza nikasema kitu kimoja ambacho kimenisukuma mpaka naweza nikasema kwa nini nafanya hiki ninachokifanya ni kwamba nilikuwa mwalimu na mimi nimefundisha kwa muda tu Chuo Kikuu cha Ardhi mpaka mwaka huu, lakini katika miaka yote ambayo nafundisha chuoni, kwa kweli sikumbuki kama kuna darasa ambayo nimeshawahi kufundisha lina mtoto kwa mfano mwenye ulemavu wa ngozi, hata wenye disability nyingine, physical disability. Hiyo kumbukumbu kwa kweli sina kama darasani nilikuwa na mtoto wa aina hiyo. Sasa siku zote najiuliza, hivi wanakuwa wapi wao, yani wanasoma wapi, wanaishia wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kinanisukuma sukuma miaka nenda rudi. Kwa hiyo sasa hivi imefika mahali naona wewe twende huko kwenye msingi, kuna nini, mazingira ya watoto wanayosomea. Kwa kweli unafika unaangalia, unasema kama mtoto anasoma kwenye mazingira haya, ile kutoka kwenye yale mazingira aweze kupata elimu nzuri na kufika huko kwenye vyuo vikuu ambako kila mtu anafika, Kwa kweli tuna haja kubwa sana ya kuwekeza huku chini, tumtengenezee mazingira ambayo anaweza akasoma vizuri ukilinganisha na mtoto mwingine ambaye yeye amepata hiyo nafasi. Kwa hiyo kama tutaendelea kuacha watoto wetu wenye mahitaji maalum wanasoma hivi hivi, wanasoma yani mazingira ambayo yapo, kwa kweli itafika mahali tunawapoteza hapa katikati. Atakaa mpaka darasa la saba atamaliza, lakini anaweza akamaliza darasa la saba ndo hicho, lakini alichopata ndo hicho hicho. Huku juu tuna requirement, kwa nini avuke aende chuo kikuu? Kama hazifikii na maana atarudi tena pale pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona tuwekeze huku kwenye msingi wetu, watoto wapate elimu nzuri hata ya kujiamini. Unajua sio lazima kila mtoto afike chuo kikuu. Kuna wengine wako ndio anaweza asiweze kuvishika haraka haraka, lakini ni mzuri sana kutumia mikono yake. Kwa kama hao ambao tumeweza kuona wana uwezo mkubwa sana wa kuchora, lakini ni ile tu wanakosa nafasi ya kufundishwa vizuri. Mtoto kama yule akimaliza pale ataenda, atafika mbali, atajikimu mwenyewe kwa kutumia ile kazi ya kuchora. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunaona tunahitaji tuwekeze sana huko kwenye msingi.
Haya, kwa kumalizia, unawaambia nini sasa wakazi wa jiji hili la Tanga, wale ambao wako Tanga mjini wilayani, wale ambao wako Pongwe halikadhalika, wote kwa ujumla wake, ikiwa leo ni siku ya uzinduzi wa madarasa hayo matatu? Mwenyekiti, karibu sana.
Kwa kweli wakazi wote wa Tanga, Pongwe na mikoa ya jirani, njooni, njooni muone. Maybe tunaweza tukasema tulichokifanya ni kitu ambacho kinatoa taswira nyingine mpya na nzuri ya madarasa ambayo yanatakiwa kuwa kwa ajili ya kuweza kuwaweka watoto wetu. Kwa kauli mbiu ya leo tunasema elimu jumuishi. Sijui kama nimeweka vizuri. Elimu jumuishi ambayo kila mtoto mwenye uwezo wa aina tofauti tofauti aweze kufika pamoja na wenzie. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kujionea.
Haya, nikushukuru sana. Shukrani sana.
Asante sana Benjamin.
Shukrani. Mtazamaji wa ITV, tamati ya mubashara huu kutokea jijini Tanga, katika eneo hili la Chumbageni. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, nilikupo naye mgeni wangu hapa ambaye yeye ni Victoria Marwa Helman, ni mwenyekiti wa TAWA. Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo ina wanawake wakadiriaji majenzi, wasanifu majenzi na wahandisi. Hapo umeweza kusikia akizungumzia uzinduzi wa madarasa matatu ya shule ya msingi Pongwe, shule ambayo ina mchanganyiko wa watu wa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Simon Rogers, mimi naitwa Benjamin Mzinga, tunasema hatuna la ziada, tunakurejesha studioni kwetu huko Mikocheni jijini Dar es Salaam, kwake Juliet Robert. Juliet Robert, mimi tamati hapa nimekamilisha yale ya kwangu kwa asubuhi hii ya leo.